Anarani maisha yake kupitia mpira. Mchezaji anapata heshima kwenye kila sehemu kwa sababu ya mpira, ndo kazi yake. Lakini mbona mnawadharau wachezaji? Sasa mimi niwaambie, waache ushamba. Hata ukiwazungumzia hao wanachama wako na mashabiki wako kwamba eti si alikuwa hatudai ukasovu, hauwezi kusovu kitu ambacho kiko wazi.
Shabani Mpira Pesa, mara ya mwisho tumekutana JKT, Meja Isamuhyo. Mambo vipi kwanza?
Na safi, tunashukuru Mwenyezi Mungu, Ijumaa imepita salama, tunashukuru Allah.
Kweli Ijumaa nakwambia, asalamu alaykum.
Kwa Waislamu Ijumaa kuna vazi tukufu tunavaa, na Ijumaa unakula mchele, usisile ugali, ukila ugali inakuwa haramu. Lakini kama leo unagonga biriani, kama umekosa biriani hata wali wa kawaida, lakini leo Ijumaa lazima uvae vazi tukufu kama unavyoniona, sababu hata na wewe nimekuona umepiga habaya na ushungi au hakika kabisa haina shida.
Uhakika kabisa. Okay, sawa, tuambie umetazama Simba Queens dhidi ya Bilo FC ambayo imepanda daraja msimu huu, ndio inakwenda kushiriki kwa mara ya kwanza ligi kuu ya wanawake. Tuambie ushindani umeionaje Simba, unaiona Simba Queens inayokwenda kuleta matumaini msimu huu?
Nimeangalia mechi nimeangalia mechi vizuri. Ni wapongeze Bilo FC kwa sababu nimesikia timu yao ndio kwanza imeingia leo, lakini wamekutana na timu kubwa katika ukanda wa CECAFA. Unapozungumzia Simba Queen kwenye mpira wa wanawake, kwenye timu tatu basi Simba aweza kuwa wa kwanza. Kwa hiyo niwapongeze, wamefungwa magoli machache, lakini hata huyo mwalimu wao nadhani anawafahamu Simba, na ndio maana nimeona kipindi cha kwanza mpaka kimalizika hawajafika golini kabisa. Walichofanya walikuwa wanazuia, waliwaheshimu Simba, lakini hata kipindi cha pili vile vile nao naona vile vile wameheshimu Simba na yenyewe wameenda wamepambana, wamejitahidi, wamefungwa goli 4. Lakini nikirudi kwa upande wetu niliona mwalimu wa Simba Queen kikosi alichoanzisha mwanzo inaonekana kuna wachezaji alikuwa anawaweka aone kama watalikava, lakini mwisho wa siku kuna vitu vikawa labda haviko sawa, akafanya sabu akaingiza watu kama watatu, mpira ukaja kubadilika. Kwa hiyo na wao wamecheza vizuri, lakini si tuseme mechi ya kwanza sio kipimo. Wachezaji wametoka kwenye mapumziko ya muda mrefu. Nadhani kadri mechi zitakavyozidi kwenda mbele, timu yetu nimeona waliotolewa walikuwa bora, lakini leo hawakuwa na bahati. Lakini hata wale walioingia ambao ni wa zamani wamefanya vizuri, tumepata matokeo, nashukuru Mungu.
Tuambie namna ambavyo tupo kwenye mapumziko sasa, tunapisha michuano ya international kwa maana ya timu ya taifa ina mchezo wa kirafiki na huku tukitazamia Simba inakwenda kushiriki klabu bingwa na tunaona tayari ratiba imetoka. Unaiona Simba ya namna gani?
Timu yetu sisi iko imesajili vizuri, na kwa bahati nzuri baada ya mwalimu Fadlu kuna mwalimu mwingine amekuja na tumeona matunda yake, kwa sababu kikosi chetu kimebadilisha baadhi ya wachezaji ambao hata wanaanza, lakini mwalimu anaonekana amekuja, kuna baadhi ya sehemu ameweka vizuri na timu yetu inacheza vizuri. Kwa mechi ambazo tulizocheza, nadhani timu yetu tumeona uwezo wa wachezaji bora ambao wamesajiliwa na kamati ya usajili. Kwa hiyo kwa upande wangu kundi ni gumu, kundi gumu. Unapozungumzia kundi letu swala sio jepesi, lakini kwa sababu Simba wazoefu wa kucheza mashindano haya, kila timu tutakayokutana nao tutajua tutacheza nao vipi. Lakini sisi kama mashabiki na wanachama kwenye matawi yetu, mpaka sasa hivi mikakati yetu ishaanza kuhakikisha kwenye mechi yetu ya kwanza dhidi ya Angola tunafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki waondoe hofu, lakini kinachotakiwa support ya mashabiki na yenyewe inahitajika, na wachezaji watambue kwamba tunaenda kwenye mashindano magumu, wajitahidi watakapojitahidi ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu tunasema mechi za nyumbani zote lazima tupate pointi. Ukipata mechi tatu za nyumbani na maana unakuwa na pointi 9. Ukitoka nje ya nyumbani ukipata pointi hata 3 au hata pointi 4, ukiongeza na maana unaenda kuongoza kundi au unaenda katika hatua inayofuata.
Okay, sawa. Shabani, kumekuwa kuna mambo yanaendelea sana kuhusiana na wapinzani. Nikizungumza na wewe bila kusikia hili, pengine naweza pia sijakutendea haki, pia sijajitendea haki kuhusiana na Andabwile, mchezaji wa Young Africans, amekuwa ametokea mara kwa mara kuto kulipa kwa wachezaji, lakini pia tuliona kwa Mayele ishawahi kutokea.
Ni kweli.
Pengine unazungumzaje kama shabiki wa Simba, na tunaona kama washabiki wa Yanga nao wamezungumza kuzungumza.
Mimi nadhani kuna ifikie wakati tuache uhuni wa zamani. Tuache uhuni wa zamani. Mpira sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Tukizungumzia ligi ya Tanzania iko nadhani namba 6. Toka dunia iumbwe na mpira uanze kuchezwa Tanzania, safari hii tumepeleka timu 4 katika mashindano makubwa. Lazima tujipe heshima kama jinsi tunavyopewa heshima na kafu na watu wengine. Sasa mambo ya kiuni ya kizamani kudhulumu wachezaji hayafai. Alafu kuna wakati kuna watu wanatumia vyeo ili kuwatisha wachezaji. Mchezaji maisha yake ni mpira. Mkabidhi kile mlichokubaliana afanye kazi yako. Mambo ya mchezaji anakuja kwenye timu yako unaleta ujanja, mimi si ndugu yangu kiongozi, waziri si nani, mambo yashapita na wakati. Kwa sababu Azizi anadai.
Yaani hiyo haina siri. Na kudai anadai kweli, yani sio uongo.
Alikuwa anadai kweli.
Sema wale walichotumia ni ushamba ambao hauna msingi. Baada ya Azizi kwenda kushtaki, wamekaa naye pembeni, wakazungumza naye, wakajifanya oh, sisi hamna kesi, na Azizi mwenyewe akanushe. Lakini hata ukikanusha TFF umepata nini? Yule mwanasheria ambaye kamwakilisha mwanasheria wa Azizi kasema kwamba kesi imekuja, lakini tumekaa mezani tumemalizana. Mpaka inafikia hatua mchezaji anaenda kushtaki TFF. Kwa nini msimpe mafao yake? Hamna kiongozi hata mmoja anayedai hela. Mbona viongozi hela zenu mnachukua, mishahara yenu na hela zenu mnachukua? Kwa nini mnadhulumu hawa wachezaji? Wachezaji maisha yao ni mpira. Mchezaji anasomesha kupitia mpira. Mchezaji hata mmoja anayedai hela. Mbona viongozi hela zenu mnachukua, mishahara yenu na hela zenu mnachukua? Kwa nini mnadhulumu hawa wachezaji? Wachezaji maisha yao ni mpira. Mchezaji anasomesha kupitia mpira. Mchezaji anarani maisha yake kupitia mpira. Mchezaji anapata heshima kwenye kila sehemu kwa sababu ya mpira ndo kazi yake. Lakini mbona mnawadharau wachezaji? Sasa mimi niwaambie, waache ushamba. Hata ukiwazungumzia hao wanachama wako na mashabiki wako kwamba eti si alikuwa hatudai huku ukasovu, hauwezi kusovu kitu ambacho kiko wazi. Sawa? Yule mwanasheria wenu kaenda na mwanasheria yule ambaye yule dada alomwakilisha Azizi, yule dada akazungumza, yule dada mwendawazimu, si ana akili timamu. Hivi kwa nini mnaongopea Watanzania?
Sema kesi ilikuwa ni ina miscommunication, kwa maana mawasiliano hayakuwa vizuri, kwamba
Nisikilize nikwambie kitu. Yaani kinachotakiwa, ongopea hao unaowapa supu ya bure. Usiwaongopee Watanzania wote, wanakosea. Yaani ujue nikwambie kitu, wanawaongopea Watanzania wote. Si wengine supu yao hatuli. Kwa sababu najua kitu cha bure ni haramu. Lakini wao wanaopewa supu ya bure wanaongopewa na wanachekacheka tu kama vile wandazimu wameona jalala jitu.
wewe unadhani kwamba namna ambavyo wanafanya hawaelewi kinachoendelea,
Wanajua, lakini kuna watu wamepewa supu ya bure wameinamisha vichwa, kwa hiyo wanachekea tu hata kitu kikwa cha ovyo. Leo mchezaji amedhulumiwa. Leo mshabiki baada ya kumtetea mchezaji wako akupe raha, unamtetea kiongozi ambaye anakula 200. Mashabiki wa Yanga zinawazuru supu za bure. Ndio maana kila kitu wao wanaona sawa. Sawa?
Kila kitu kwao.
Wanaona sawa. Azizi kawashtaki Yanga, anawadai. Tena mchezaji wa ndani kabisa wa kawaida, mnamlipa bei gani? Mpeni hela yake. Lakini mzunguko umekuwa mrefu, baadaye umemaliza hapo, mtu kaenda tena kaongopa, oh mchezaji adai afanye nini? Hata kama mchezaji adai, nyinyi kule TFF mlipata nini? Kwa hiyo mambo ya kishamba waache. Ligi yetu namba 6, wao klabu yao sio ndogo. Wametoka nafasi ya 100 na sasa hivi wako nafasi ya 13, 14. Kwa hiyo sio wadogo, wakubwa. Waache hayo mambo ya kitoto. Wanatia aibu mpira wetu. Leo mchambuzi anasema kwamba bwana ili swala liko kweli. Wanamshtaki mchambuzi. Unamshtaki mchambuzi kwa kupitia wapi? Unamshtaki mchambuzi kwa kupitia wapi? Wao waandishi wa habari na ndio waloliona ili ni waandishi, lakini wenyewe walikuwa kimya, uongo. Lakini leo mwandishi kasema wanataka kwenda kumfuatilia si Mkomwa, wanaenda kumtisha. Hata kama mkimtisha, sheria za makaratasi zinaheshimika sana, mikataba inaheshimika sana. Juzi tu wametuambia klabu yao ina thamani ya bilioni 100.
Kwa hiyo
Una thamani ya bilioni 100 unashindwa kumlipa mchezaji nini Tanzania mali tena hela za Kitanzania, pesa madafu unashindwa kumlipa. Je, mchezaji wa kigeni si ndio unakufa kabisa? Waache huo ushamba, wawape wachezaji haki zao ili wachezaji wawape starehe. Sijawahi kuona hata kiongozi wao mmoja akiwa anadai mshahara au anasema hii hajapewa posho, uongo. Lakini mbona wadhulumu wachezaji? Sio huyo. Juzi tu hapa ametoka kumshawishi Mzize.
Mzize.
Juzi tu hapa kwa sababu ya mambo yao wamemshawishi, mwisho wa siku ameshindwa kuondoka nje. Leo dogo ana injury miezi karibia mitatu, mpaka akija kulikava wameshampotezea maboya. Hakuna mchezaji asiyotaka kwenda nje kupata mafanikio, huo ndo ukweli. Lakini kuna viongozi wanawashawishi watu wabaki. Leo timu yetu ya taifa haiwezi kufanya vizuri tusipotoa wachezaji kupeleka nje. Hamna hiyo timu yao wanaiona kubwa, haina ukubwa wote. Mchezaji anapotoka nje na maana mafanikio hii leo anakuja. Leo Tanzania wote tumefly, Kevin John kaishwa national team. Uongo, anacheza Tanzania. Lakini leo Kevin John anakuja kwa sababu ana vitu kutoka Ulaya. Wewe leo kila siku ukizunguka unakutana na shangingi Dar es Salaam. Ukizunguka unaenda kukutana na si mahindi ya kuchoma. Wewe akili yako inaenda kwa wapi? Mwacheni mtu abadilike. Kama maisha Mungu kamfungua, mwacheni mtu aende. Kwa hiyo hayo mambo mengine wayaache. Andabwile alikuwa anadai, wameenda kuyafinya, wamemalizana naye, wamchukue mchezaji wao aende kufanya kazi, wawalipe wachezaji wao kihalali.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.